Nilitoka hapo kwa kesha, asubuhi yake pastor alisema ati watu wenye wanatamani ukufe watakaa kwa kiti. Nilikuwa ninaamka asubuhi kwanza, kabla nilikuja hapa, nilikuwa naambiwa hii mwaka itaisha, lakini nililala hapa kwa kesha, nilifurahi sana na niliruka kuruka. Wakati ilifika saa 6, nilifika asubuhi kwangu nikaamuka kitu saa 2. Mtoto ambaye aliniambia hautaruka hii mwaka, aki mvua ilikuwa imenyesha asubuhi, kulikuwa kumekaa vibaya, lakini alichukua kiti kunichungulia. Aliniangalia akashangaa, huyu mama. Hata mimi nikafikiria, na mbona huyu mtoto na hii baridi yote, kwani ameamuka kuniangalia nini? Na mimi nilichukua kifagio kufagia nje, na ninaimbia kwa roho, naimba naimba, nafagia, naambia mtoto mwenye alikuwa kwa nyumba, hebu wekeni ndengu kwa moto, wekeni ndengu na hiyo unga mnikalie tupike chapo. Nilifurahi kwanza hiyo siku ya Christmas, box yenye nilikuta kwa nyumba yangu wewe, nilisituka na nilikula mpaka tarehe 1. Tena jana vile pastor alisema hapa, pokeeni pesa kwa simu, pokeeni, pokeeni. Mimi kufungua tu hii simu yangu inakuanga ponoko. Nilifika mahali nikatega makaratasi ndani ndani, kufungua M-Pesa, pesa si imejaa kwa simu 1,500 na ilikuwamo shilingi 8 peke yake. Haki hii kanisa siwezi toka kwa hii kanisa. Wanasema hii kanisa ni ya majini, lakini mimi sitoki hapa. Ati umeenda kwa majini ya session, hii majini mimi itaendelea tu kuipokea. Alafu jana usiku mtoto wangu ananiambia, mama, mdosi wangu mwenye alikuwa ameniandika kazi saa hii amenipigia simu, ule mfanyikazi wake amemfuta, nimerudi pale kwa kazi ya kufanyia 1,000, 10,000 na